Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akhiri she bana, habari za muda huu shekhe, nimekufuata kidogo, utanisamee shehe wangu.
Heri. Nashukuru. Uliza kama una swali. Nimefuata na kama una swali uliza.
Shehe, mimi nayo mengi tu, kwa sababu shehe, maana uko sehemu hii nikupe pole kidogo, maana shehe, kazi namna hii haisio na kazi kubwa sana.
Uliza, uliza. Asante. Nashukuru, nashukuru.
Pole sana kwa mfano shehe,
Nashukuru, maelezo mengi. Wewe uliza swali kama una swali.
swali langu mimi ni kwamba hivi shehe, kwenye mali kwenye haya mani kwenye huku kulima unapata faida gani wewe? Labda nikuulize kitu kama hicho.
Hii nkujitafutia tu, maana najua tena, maana hizi kulima bwana huku nkujitafutia tu kwamba Mwenyezi Mungu ajalie kwamba upate riziki ya halali.
Kwani ukikaa nyumbani hivi upate riziki za halali?
Unapata, lakini sababu.
Ah. Kwa hiyo kesho nyumbani unapata, ukiwa nyumbani unapata.
Unapata.
Kwa nini usikae nyumbani shehe? Kumbe la sababu.
Sababu, nimekwambia sababu.
Kwa maana ulime ndio upate kama hicho eh.
Na Mwenyezi Mungu akasema kwamba anasema fankihu ma taba lakum minan nisaweni, yani mnawataka katika wanawake.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu akasema kwamba wa khalaqnakum azwaja.
Naam.
Yani tumewaumba, tumekuumbeni watu, tumekuumbeni nani watu wawili wawili.
Naam, naam, naam.
Na Mtume sala anasema kwamba oeni, yani ninapozungumza hiyo mada hapo nazungumzia kwamba unaweza kupata mtoto bila mke.
Naam. Naam. Ah, hapana, sina hakika hiyo.
Lazima uoe, lazima uoe.
Naam.
Kuoa ni sababu ya kupata mtoto, si ndio?
Naam.
Kwa kulima huku ndo sababu ya kupata riziki.
Ah.
Nimeshakujibu.
Kama ni hivyo shehe, nashukuru sana kwa swali lako hilo, umejibu vizuri swali langu.
Ngoja kwanza. Ndugu zangu ni wenyewe unasikia
Naam.
mnavyotuona hivi sisi kama kawaida sisi nikukumbushana. Yaani mnavyoona hizi sehemu za udhalili huku nikukumbushana ndugu zangu. Yaani kwamba ili uone haya mazingira tuliyokuwa nayo ufahamu kwamba yani una uwezo wa kuwa ukamuona mtu alivyokuwa hivi, basi natakiwa ufikirie na wale waliokuwa juu, afu uangalie huyu na huyu wamekuwaje, kwani hawa sio viumbe wa Mungu? Mbona huyu yuko hivi afu huyu yuko hivi?
Naam.
Afu upate kuona nini, yani kwani kupiga hesabu wewe mwenyewe ili angalau uangalie hili na hili koje, ili angalau upate mazingatio. Kwa hiyo ndio maana sisi tunakuotea vitu mbalimbali kama hivi.
Naam.
Shehe, uliza kama na nyingine.
Shehe, mimi lingine labda nikuulize, umesema sababu ya yani sababu ya kitu kupata kitu, si ndio?
Uliza. Sababu ya kitu.
Yaani sababu kwamba ili upate hela lazima uwe na biashara, si ndio? Mfano kama hivyo. Kwa maana ukiwa labda ili upate kwa maana mazao ulime, si ndio?
So
Ndio maana yako hiyo, au sijakuelewa?
ndio hivyo hivyo sababu.
Na sababu. Kwa hiyo wanawake wangapi?
Mimi na mmoja.
Mmoja. Aje utapata watoto wengi kivipi kati na mke mmoja shehe?
Natafuta. Wewe sio kama mimi mke mmoja nimeishia hapo hapo.
Naam.
Bado natafuta.
Endelea.
Naendelea.
Kwa hiyo kwa vizuri.
Niko vizuri.
Una hakika?
Nimekwambia niko vizuri.
Naam. Kwa maana inshallah watufuke sana kama unavyoona huyu shehe hapa kachoka.